And you have been telling us that anything less than 50 by 100 haina title. Hii ya 40 by 60 umetoa wapi title based on your opinion? Majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Ni kweli in the first comment nimeweka memo ambao Kiambu County the registrar alisamoniwa akaambiwa wasikubali kukatanisha shamba, wasikubali kuapprove shamba yoyote yenye iko less than 50 by 100, na hiyo ni ukweli. Lakini what happens, zenye zilikuwa zimekatanishwa hapo kitambo mbele ya 31st January 2025, zenye zilikuwa zimekatanishwa 2024, 2023, 2018, hizo mbeleni, kama shamba ya eka moja, Land Control Board walikuwa wameombwa consent kukatanisha 40 by 60 na wakakubaliwa, hizo zilikuwa valid. So hii plot yenye ilikuwanga on sale, ile plot ilikuwa 1 kilometer from Juja town na 300 meters from JKUAT Gate C, ambao ilikuwanga a potential plot ya kununua rentals, ili tulikuwa tunauza 40 by 60. Hiyo title deed ilipeanwa back in 2020. So inamaanisha Land Control Board ili waliombwa consent yao in 2019. So what happens ni from January 31st, 2025, wakati hiyo ndio Kiambu County huwezi katakatanisha shamba less than 50 by 100. But sasa shamba kama hii 40 by 60 yenye consent ilipeanwa 2020, hiyo kutransfer haina shida. Tumeelewana? Kutransfer inamaanisha ile shamba 40 by 60 ni title deed, land reference number itachenjiwa, ni namba 2 ya mwenyewe, jina itatolewa, jina yako iwekwe. So ndio maana 40 by 60 yenye inauzwa ya rentals Juja, yenye iko 1 kilometer from Juja town, 300 meters, it's valid kwa sababu hiyo inahitaji land transfer. Tumeelewana? Nataka in the first comment uensure umesoma hiyo memo yenye inasema Kiambu County from 31st January 2025 hawatakubalisha plot zigawe less than 50 by 100, ili tuelewane na tukue very clear because civic education is very important. Kama una swali yote ama ungetaka majadiliano zaidi, number is in the bio, you can call, we charge a consultation fee, ama physically come to our location na tutaweza kujadiliana na tukueleze zaidi. Thank you.